Bana, mambo vipi? For G Real OG son of the Sanjay, bado tumesalia katika viwanja vya Mbagala Zakhem katika sherehe za kuelekea sikukuu ya mwananchi. Yaani watu wa Yanga wana kauli mbiu yao, wanasema tunapiga kichwani. Niko na mdau mmoja hapa, nataka jitambulishe ili tuweze kumfahamu yeye ni nani na hapa amekuja kufanya nini. Mambo vipi bro?
Safi kabisa, naitwa Ramadhani Amadi au ukipenda nite Cup point 3.
Kabla pointi tatu tumekuwa tukikuona mara nyingi sana na sehemu tofauti tofauti.
Muhimu sana.
Kwa hapa leo Mbagala, kampeni ilikuwa ni ipi na ni kipi hapa haswa kimeongeleka?
Kwanza hii kampeni hapa tukikaa hapa tunaikosea wazi pa kampeni yetu. Tunapiga kichwani tugeukie nyuma pale. Kameramani unaponaje hapa? Hapa. Hapa tunapiga.
Kichwani.
Tunapiga.
Kichwani.
Kampeni ya leo tunapiga kichwani hii kuelekea kilele cha wiki wa wananchi.
Na kwa nini mlisema kupiga kichwani na ndo imekuwa kauli mbiu pendwa au ndo kauli ambayo imepitishwa?
Hii kauli imekuwa ni kauli pendwa kwa sababu tumejaribu kuwapiga mara zote, tumepiga huku, tumepiga huku, tumepiga huku, tumepiga huku, tumepiga huku, hajasikia. Safari hii tumekuja tuwapige, tumekuja na kauli ya kusema tunawapiga kichwani kusudi ukikosa kufa tukupeleke Milembe. Yaani ukikosa kufa unamkuta Milembe Dodoma.
Wamenongona sana kuhusu swala zima la jezi kwamba wao wana jezi za kuskani na nyinyi jezi zenu sio za kuskani na vitu kama hivyo. Hayo maneno ulikuwa unayapokea vipi attacking kama hizo, kama wewe ni shabiki wa Yanga kabisa realia?
Mimi huko sitaki kuongelea sana kwa sababu nafikiria nini kinachofuata hapa mbele yetu. Tunachofocus sasa hivi wananchi, msitaki kusikiza maneno ovyo ovyo pembeni nini, tu focus kwa ajili ya mechi yetu ya sherehe yetu ya tarehe 12 tunapoenda kufurahi Benjamin Mkapa Stadium. Kwanza mimi huyo aloitaja tarehe 12 sijui nani, mimi namtafuta. Anatakiwa nimpe maua yake kwa sababu kadi yote kama ndo tarehe yangu mimi kuzaliwa.
Kwa hiyo itakuwa ni siku ya kuzaliwa alafu kuna mtu anakufa.
Ndio maana mwenana na vibe muda wote anacheza pale kwa sababu ni tarehe yangu mimi ya kuzaliwa tarehe 12, na wakati huo yule Kenya kashaleta ka mdomo. Tunaenda kupunguza, tuambie sio timu ya taifa tu. Kutana na Young Africans kwanza ndio uje ucheze na timu ya taifa. Ukiwaweza Young Africans utaweza timu ya taifa, usipoweza Young Africans huwezi kucheza na timu ya taifa. Tunataka tukuoneshe ka mdomo. Na ndio maana tumekuja na slogan ya kusema tunapiga kichwani na kanyundo haka.
Tunapiga kichwani.
Tunapiga za kichwa ili msizoee na muache mazoea ya kukaa mnalopoka lopoka ovyo.
Kichwani.
Mshabiki, mwanachama wa Yanga, mpenzi wa mpira, itastaajabisha hujawahi kumwona Balla Conte live, hujawahi kumwona Doumbia live, ukae nyumbani eti utegemee kumwona kwenye TV. Inapaswa ujitokeze sasa hivi ukate tiketi yako mapema. Bei ni rafiki sana kukata tiketi. Jitahidi njoo ukate tiketi, na siku hiyo ni siku ya mtoko wa kifamilia. Mimi mwenyewe na familia yangu naishi na wadogo zangu wako kama watano, nimeanulia jezi wote na mimi nimechukua jezi yangu niko nimependeza na nimewakatia tiketi wote, kwa sababu hiyo siku wanaenda kunipongeza kaka. Mpaka na sasa hivi kaka, au wewe Yanga uliwaambia?
Maana imekuwa ni siku special sana kwako.
Tuko tumepanga tu tukalie bichi, kuna ufuko wa bahari pale tukae punge upepo, lakini watu wakasema we Kabu na thamani, yani tunakulipa na thamani yako kukaa na muda wote huko unaipambania klabu yako pendwa, na napenda kuipambania na nitapambania kwa nguvu zangu zote mpaka nife.
Punge upepo nini? Lakini katokea hili kubwa. Nasikia kuna watu washatuma barua kwamba tarehe isogezwe mbele. Imekaaje hiyo?
Ndio maana nakwambiaje, sasa hivi tuna focus kwa ajili ya wananchi. Msisikiliza kusema mtu atakimbia. Akikimbia sisi tunaongeza bango. Tu focus kwa ajili ya mechi ya tarehe 12. Yani hakikisheni tunakata tiketi, mnatoka na familia zenu. Ule uwanja wa Benjamin Mkapa ni rafiki kwa kila mtu. Ule uwanja wa Benjamin Mkapa utaingia na familia, utakaa vizuri, utaangalia mpira na kisha utarudi nyumbani vizuri. Isipokuwa tu labda unapenda media. Kwa hiyo ndio najua zile vurugu mnazipata pata na zenyewe inabidi sasa hivi tuzisemee, tuwaombe viongozi wa mpira wetu pia na taasisi husika ifikirie swala la hawa waandishi wa habari, wapewe thamani yao.
Na taasisi
Mashabiki, maana ndio memba ambao wanaleta maendeleo ya mpira wetu. Mnapowaforce hawa kukaa mnatimua timua huku na huku, wengine na kwa shida. Kuna mmoja kaja leo, anaweza kaongea neno likaa nzuri, likasaidia klabu au likasaidia taasisi yenu, lakini unapolikatisha haliwezi likafika, atakufikishia nani? Wanasema ukisifia mgema tembo ulitia maji. Kwa nini ulitie maji? Inatakiwa sasa hivi tujue jinsi gani ya kujenga, tufike mbali zaidi, sio kuishia hapa. Sisi maoni yakiwa mabaya, waandishi wa habari hapa sasa hivi wenyewe washaelimika, hawezi tuma kitu kibaya. Atakaye tuma kitu kibaya kama mwandishi anajaribia sifa ya uandishi, na sisi wenyewe kwanza tutamtuka, yani tutamkana.
Kwa utabiri wa haraka haraka, nini kinaenda kufanyika tarehe 12?
Tarehe 12 naenda kumuona huyu nani anaitwa nani hata ndio hii bandari yetu ya Tanzania. Kumbe tunacheza na bandari yetu bwana.
Lakini kinaenda kufanyika jambo kubwa Yanga, maana amnaga shughuli ndogo.
Bwana, kuna bonge la surprise na bosi wetu GSM. Umeona mambo kwanza? Umeona mambo haya? Yaani angalia sherehe kidogo. Yaani kidogo ufunguzi. Wiki ya mwananchi itakuwaje? Tunaenda kujaza uwanja. Umeona big screen? Wewe mwandishi. Kameramani njoo, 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 njoo waoneshe big screen. Tunaenda kuchukua viwanja viwili, shamba la bibi na Benjamin Mkapa. Tunapiga ndani wanajaa kama si unaona msimu ulioisha.
Ndani mtiti, nje mtiti.
Tumejaza ndani ntiti, nje ntiti.
Lazima tuondoke, mtu anapigwa kichwani.
Majirani walijamba. Mimi sinakwambia na safari hii na bajaji yangu nataka kwenda kumweka Nairobi niko. Na alika. Mimi ni mkorofi. Na
Wewe kwa hapa da unapatikana sehemu gani?
hapa mimi napatikana Kivule.
Kivule, umetoka Kivule mpaka Mbagala?
Kivule mpaka Mbagala, na sio Mbagala tu. Nimeanzia Jangwani, nimekuja mpaka Mbagala na nitarudi mpaka Jangwani, nirudi mpaka nyumbani Kivule, kwa sababu naipenda timu yangu, inanipa furaha kila wakati. Najihisi ni mtu ambaye hata kama sina hela mimi naonekana hela. Naonekana inanithamani, yani inanipa thamani, na bora uonekane na thamani. Unajua katika maisha ni bora ukose pesa lakini upate furaha.
Kwa ambaye hajanunua tiketi mpaka sasa unamwambia nini?
Kwa maana hajanunua tiketi, namsikitikia kwanza wiki hii takuwepo machinga pale Karume. Tunauza tiketi. Wai Karume ukate tiketi yako.
Na walikuwa
Kwa ulioko Mbagala, wai Mbagala ukate tiketi yako. Vituo vipo vitatangazwa.
wanauliza ni kichwa gani labda hicho mnapiga, ameuliza jana msemaji.
Nimekwambiaje? Kuna vichwa hivi, kuna hiki na hiki, utachagua kipi? Sisi tunapiga. Yaani hii tu.
Bana, huo ni udambudambi wa mzee wa pointi 3. Kikapu cha pointi 3 anakuonyesha mauwezo hapa kuelekea siku ya mwananchi. Hivi sio vitu vya kuvikosa. Tarehe 12 mambo lazima yatakuwa mazuri kabisa na usiache kufuatilia. Bana, niko na mdau mwingine hapa. Nataka naye niweze kupiga naye story mbili tatu. Dada, tunaomba ugeuke kidogo waweze kuona watu ambao wanakufuatilia. Bana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Mzima?
Mzima.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Naona una sura bashasha, umefurahi leo hapa, hamasa imefanyika kubwa kuelekea siku ya mwananchi. Wewe kama shabiki umejipanga vipi kuelekea siku ya mwananchi?
Kwanza nimefurahi kwa ajili ya hii GSM.
GSM.
Nakunywa kidogo GSM.
Kidogo tu.
GSM.
Tunaelekea siku ya mwananchi.
Jeuri.
Tunaelekea siku ya mwananchi ambayo itakuwa ni siku kubwa Afrika na Tanzania kwa ujumla. Ni vipi labda umejiandaa kama shabiki kuhamasisha ili watu waweze kufika kwa wingi pale?
Yeah, of course, na ndio maana leo tuko hapa. Tupo kwa ajili ya kuhamasisha mwanachama wa Young Africans, shabiki wa Young Africans na mwanamichezo yeyote aweze kuhudhuria siku ya tarehe 12 kushuhudia jinsi tunavyoenda kugonga kichwani. Tunaanza na Bandari kwa sababu wamekuwa na mdomo mdomo sana. Tunaanza na Bandari afu tarehe 16 tunaenda kumaliza na wale ndugu zao, maana wale ni kama ndugu zao. Kwa hiyo wote wana midomo midomo. Kwa nini tumekuja na slogan na gonga kichwani tu? Ni kwa sababu hawa ndugu zao na Bandari wamekuwa na kiburi sana, wamekuwa na mdomo sana.
Hawafi.
Hawafi. Tumegonga kwenye miguu, tumegonga kwenye magoti, lakini bado hawaelewi.
Bado wanapumua.
Sasa tumegundua kwamba ili waweze kutuelewa, tunatakiwa tugonge kichwani, sehemu yenye ubongo wa kupeleka mawasiliano kwenye viungo vya binadamu, ili wajue.
Kabisa Young Africans ni nani na waweze kutuheshimu na siku nyingine wasiwe na mdomo mdomo sana.
Ni mwendo wa kupiga kichwani.
Ni mwendo wa kupiga kichwani.
Mpaka jitu life.
Mpaka jitu liseme.
Bana, asante sana.
Karibu.
Hujajitambulisha lakini.
Elizabeth Erasto.
Nakubali.
Karibu.
Bana, walikuwa ni wadau wa timu ya Young Africa wakitoa maoni yao kuelekea siku kubwa Afrika na Tanzania kwa ujumla, siku ya mwananchi. Wameweza kutoa maoni yao na wameweza kukaribisha kabisa. Majina yangu ni 4G Real OG Son of the CJ. Hii ni Mbagala Media. Behind the camera wanamuita Mogadishu the director. Tuko pamoja.